Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika katika kundi D ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Mali, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Real Bamako, ambapo mchezo huo utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 4 na ni mchezo wa marejeano kwa Yanga Sports Club dhidi ya Real Bamako, na mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Mkapa Lupaso hapa majira ya saa 1 usiku tarehe 8 mwezi Machi 2023. Tunaona kuelekea katika mchezo huu tayari Real Bamako wameweza kuwasili nchini Tanzania, tayari wameshajiandaa kwa ajili ya mchezo huu, huku Yanga nao pia wameweza kujiandaa safi na murwa kwa ajili ya mchezo huu. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi D ambapo ndipo anapotokea Yanga na Real Bamako. Basi klabu ya soka ya Yanga wapo nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi tatu, wameshinda mechi moja, wamedraw mechi moja na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 4 na yeye kuruhusu mabao 4. Yanga ana alama 4 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa kundi hili D. Lakini Real Bamako ambao wanakwenda kukutana na Yanga wanaburuza mkia, yani wako nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi tatu, hajashinda mechi hata moja, amepoteza mechi moja na kutoa sare michezo miwili, kwa maana kwamba Real Bamako ana pointi 2, naye pia ana nafasi ya kuweza kufuzu katika kundi hili D ambalo wanatokea TP Mazembe, Monastir, Yanga pamoja na Real Bamako. Na kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zimekutana mara moja, na mara moja hiyo ni mchezo wa mzunguko wa kwanza raundi ya tatu katika hili kundi D, na mchezo huu ulichezwa kule Real Bamako Mali, na klabu ya soka Yanga iliweza kutoa sare ya bao 1-1, na bao la Yanga lilifungwa na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo tunaona timu hizi zimekutana mara moja na mchezo huo uliweza kuisha kwa sare. Kwa hiyo Yanga kwa sasa anarudi katika dimba lake la Mkapa, dimba la Mawindoni, ambapo tayari ashacheza mchezo mmoja dhidi ya TP Englebert Mazembe na kuweza kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club Young Africa itaweza kufuzu na kuifunga klabu ya soka ya Real Bamako, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani? Comment hapo na Mwenyezi Mungu ataweza kulisikia dua lako hili. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu dhidi ya Real Bamako. Kama kawaida mfumo wake ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza screen protector Djigui Diarra, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mabeki wanne ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shebani Soda ya Bemba, huku fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark, huku namba 5 wake atakwenda kusimama Yani Kibanga la Litombo, mzee wa kazi chafu. Na viungo wawili wa juu double pivot, basi namba 6 atakwenda kusimama mchezaji Khalid Aucho, huku namba 8 wake ni Mudathir Yahya Abbas. Katika eneo la ushambuliaji, viungo washambuliaji watatu wa juu, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Moloko AK47, huku namba 10 ni Stephane Aziz Ki, 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Musonda. Na striker mshambuliaji katika mchezo huu atakwenda kuanza Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Real Bamako. E bwana, kama Mayele atatetema, comment hapo eneo la comment, Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.